Karibu tena kwenye channel yetu ya Bill Online 255. Leo tukiwa na mada kuu, app tano bora za mkopo kwa njia ya simu ambayo zimethibitishwa na Benki Kuu ya Tanzania, ambazo pia zina riba nafuu. App namba 5 inaenda kwa jina la Credivoria. Hii app inapatikana Play Store na App Store kwa watumiaji wa iPhone. Tukianza na faida za kutumia hii app, ni rahisi kujiandikisha, pia riba yake ni ndogo. Alafu cha tatu pia imethibitishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Maana app nyingi hazijathibitishwa, kwa hiyo zinakuwa na utapeli mwingi na usumbufu mwingi. Kwa hiyo hapa imesajiliwa na Benki Kuu, kwa hiyo iko verify. Kitu kingine kwenye kujiandikisha, hakuna maprocess mengi. Ukiwa tu na namba yako ya kitambulisho cha taifa, hapa inakuwa tayari rahisi kujiandikisha. Ongelea upande wa faida, pia hii hapo pia iko na hasara zake. Hasara zake ndio hizo. Usiporudisha hela kwa wakati watakusumbua. Kitu kingine kwenye kujiandikisha, kama vitambulisho vyako pia havipo sawa, hapo inakuwa nini? Inakuwa changamoto kwenye waweze kuverify. Kwa hiyo changamoto zake mbili mbili ni hizo. Kwenye riba pia wanakata hela kubwa. Unajua hizi hapo za mikopo hizi, changamoto yake ndio hiyo pia. Wana riba kubwa. Na kingine uwe na vitambulisho vyote, ndio hicho tu. Hapo namba 4 inaenda kwa jina la Yako Mkopo. Hii hapo inapatikana Play Store na App Store. Tukianza na faida za hii hapo, hii hapo ni rahisi kuitumia. Alafu kingine riba zake ni nafuu. Alafu pia inakubali kwa mitandao yote. Yaani maanisha hii hapo nyingi unakuta ni limited, unakuta tu ni Voda na Yas ndio unaweza ukapokea hela. Ila hii inakubali kwa mitandao yote. Alafu raha hii pia ukiwa na vitambulisho vyote, yaani viko vimekamilika, ndio taarifa zako zimekamilika, mkopo wako unapata hapo hapo. Na mkopo wake kwa hii unaanzia kuanzia 50,000 ndio inapoanzia minimum. Baada ya kuongelea faida za hii hapo, pia kuna hasara. Hasara yake ndio hiyo. Ina riba pia, kwenye riba ni changamoto. Mfano ukikopa ile 50,000, sio kwamba watakupa ile 50,000 yote. Inamaanisha hapo watakupa kama 38,000 au 40,000. Inamaanisha hapo utarudisha 50,000. Inamaanisha ukisharudisha 50,000, inamaanisha umerudisha na wewe umepewa 38,000 ila unarudisha na riba 12,000. Kwa hiyo umeona hapo riba yake ilivyo kubwa. Alafu kingine, kwa hiyo hapo inamaanisha hawana uaminifu wa kukupa, hawakupi 50,000 kama 50,000. Wanakupa pamoja na makato yao yakiwa huko huko juu. Kingine, kama vitambulisho havijakamilika, kusajiliwa inakuwa ni changamoto. Hapo namba 3 ambayo ni bora kwa kukopesha mtandaoni kwa mwaka 2026 inaitwa Haraka Pesa. Hii hapo inapatikana Play Store na App Store kwa watumiaji wa iPhone. Tukianza na faida za hii hapo, ina riba nafuu, alafu pia prosesi zake za kujiandikisha sio nyingi sana. Hii inahitaji tu kitambulisho chako na wadhamini wako tu wawili. Alafu mkopo wake huu minimum unaanzia kuanzia 30,000 kuendelea. Baada ya kuelezea faida, tunaenda kueleza pia changamoto za hii app. Hii app haijathibitishwa na Benki Kuu. Kwa hiyo inamaanisha ina ukakasi. Alafu pia kingine, hii app wanasumbua, yaani utapigiwa. Yaani usiporudisha hela yao watakusumbua sana. Yaani hata ndugu zako wale ulioweka kama wadhamini au watatumia ule mfumo wao wa email, wataenda watatrack namba zako za watu muhimu unaoongea nao. Wakisha track, unashangaa hata baba yako au ndugu zako wa karibu au bosi wako anatafutwa. Kwa nini mtu wako hajarudisha mkopo? Ndio changamoto yao hiyo. Hapo namba 2 nzuri kwa kutoa mikopo Tanzania kwa mwaka 2026 inaenda kwa jina la Zimakesh. Hii hapo tukianza na faida zake, ina riba nafuu. Alafu kitu kingine ni rahisi kujisajili. Alafu kitu kingine pia inakubali mitandao yote. Yaani kama una Yas, kama una Voda, kama una Airtel, hii inakubali kwa yote yani. Kwa hiyo ni rahisi kuipokea hela.
Baada ya kuelekeza kuhusu faida, pia changamoto za hii app. Hii app kwenye hela, changamoto yao ni ya mfano ndio umeanza, ukitaka kupewa 50,000 hawakupi 50,000, wanakupa 40,000 au 42,000. Inamaanisha tayari na riba yao washakukadiria. Kwa hiyo utarudisha 50,000 ila wao wamekupa 42,000. Kwa hiyo hapo sio, hawana uaminifu kwenye hilo jambo. Baada ya kuzunguka kote kuelekeza app tano bora za mkopo, hatimaye tumefika app namba 1. App namba 1 ambayo ni bora kuliko zote inaitwa Branch. Hii app inapatikana Play Store na App Store. Hii app ni bora kwa sababu zifuatazo. Hii app haina masharti mengi kwenye kujisajili. Uwe tu na namba yako ya NIDA au kitambulisho cha NIDA, uwe na wadhamini wako, email yako na namba ambayo itapokea pesa. Kitu kingine, hii inakubali mitandao yote. Kitu kingine, hii imethibitishwa na Benki Kuu. Kitu kingine, hii hapo hawasumbui sumbui. Yaani kuna hii ukichelewesha tu kidogo wanakusumbua hatari mpaka bosi wako au ndugu zako wanapigiwa. Kwa hiyo hapo hawana hizo mambo za kusumbua watu sana. Changamoto za hii app ni kwenye zile process za kujisajili. Hii app inahitaji vitu vingi. Yaani ili mpaka waweze kuthibitisha kukupa mkopo wanahitaji vitu vingi. Yaani wadhamini wako unakuta hapa wanahitaji wadhamini 6. Lakini app nyingi hazitaki hao wadhamini. Alafu hii pia wanataka pia uwe na vitambulisho viwili. Inamaanisha ili hiyo NIDA yako ikileta shida labda watumie la kitambulisho chako labda cha udereva au cha kura. Kwa hiyo inamaanisha hawa lengo lao kama ukikimbia inamaanisha watatumia labda other ways ya kukupata. Hawatumii hizi other ways za kusumbua watu kama nilivyoelekeza kwamba hizi app nyingi huwa wanasumbua watu. Ila hawa labda wanatumia hizo labda, ndio maana wanaomba vitu vingi sana wakati wa kujisajili.